Tunagombania na ardhi, sawa? Sasa tumeenda kwenye baraza, usije kituo cha polisi. Ndio maana ya kutoa elimu hii, wala hutaki kupoteza muda kwenda kituo cha polisi. Ukinikuta mimi ambaye ni mkuu wa kituo ambaye najua, nitakwambia hapana, nenda kwenye kwanza tunasema nenda kwenye tunasema ofisi za usuluhishi ambazo tunaitana kwenye ubalozi. Unajua migogoro, kuna watu wengine kwa sababu ya pesa zao wanaweza katoka kituo cha polisi, yani kutoka nyumbani hataki hata kumuona balozi, hata jirani, anakimbia moja kwa moja kituo cha polisi. Kufika pale anasema mkuu wa kituo, naomba unipe askari wawili nikamkamata yule mtu kwa sababu ya pesa zake. Anasema nitalipa mafuta afande, wala haina shida, nakodisha bajaji au gari, tunaenda kukamata yule, tunaweka ndani. Ukinikuta mimi nitakwambia hapana, Mboka, hutaki kumweka mtu ndani kwa kesi hii ya ardhi. Ardhi tunaenda kwa hatua. Nenda kwa balozi, bwana, kuna mtu ameingia kwenye eneo langu. Naona alama ya mwisho ilikuwa ni hapa, lakini yeye ameingia kabisa. Swali ambalo linakuja ni kwamba wewe ulipataje ile ardhi? Unaweza ukasema niliuziwa. Kama uliuziwa, maana yake si kuna maana ardhi hatununui kama maandazi tunavyonunua, au sio? Kwamba una shilingi 1000 tunasema bwana nipe maandazi matano hapa bila hata risiti. Na ardhi ni kitu cha thamani, ni kitu cha kurithisha, au sio jamani? Lazima kiwe na dokumenti, kiwe na hati za manunuzi. Mnanielewa jamani? Lakini
Ndio baba.
maana kuna watu wengi sana unakuta anasema nimeuziwa. Swali la kwanza, kama uliuziwa kuna hati za manunuzi? Unasema ndio. Zile hati bado zina changamoto. Niliwahi kwenda sehemu fulani juzi, nilikuwa na huku na ni wimbi huku. Nisingetoa mfano nitapotezea muda, maana hili somo kidogo refu. Kwamba umenunua, una hati ya makubaliano pale juu. Ndugu si nani nani, leo tarehe fulani nikiwa na akili timamu nimeamua kuuza eneo kwa fulani mbele ya hao wafuatao. Unaandika thamani ya ile ardhi ni 10,350,000, amelipa keshi. Mnaanza kuwekeana saini pale nini na nini, lakini hiyo document haisemi kwamba ni eneo liko wapi. Yaani ikienda kwenye sheria inaweza ikapigwa chini. Mnanielewa jamani? Ni lazima hiyo document izungumze kwamba hilo eneo liko wapi. Bahati nzuri mnazungumza na mtu ambaye nimesoma hesabu vizuri sana mpaka chuo kikuu. Niseme kwamba kuna majira ya nukta shule ya msingi tulikuwa tunasema kwenye huko sekondari huko tunasema coordinate geometry. Kwa maana kwamba eneo linaweza lisiwe mstatili wala lisiwe mraba, lakini lina pointi. Unaweza ukasema pointi hii, kuna pointi ile, pointi ile, pointi ile. Aya, upande huu yuko nani? Upande huu yuko nani? Upande ule yuko nani? Ina maana wote hawa ukisema, yani maana yake ukisema eneo hili liko kitongoji cha Mageuzi, sawa, kata ya Nsalala. Na upande wa wa magharibi mashariki yuko fulani, upande wa magharibi yuko fulani, upande wa kusini yuko fulani, upande wa kaskazini yuko fulani. Maana yake hakuna katika dunia hii, hakuna katika dunia hii ile eneo inaweza kupatikana zaidi ya sehemu moja, ni pale pale tu, kwa sababu huku kuna Mwangomale, huku kuna Suinani Nyalile, huku kuna Manyanya, huku kuna Suinani. Unaona bwana? Lakini liko eneo la nani Mageuzi, Nsalala. Na hapa sisi kiserikali, hii sio Mbeya vijijini, ni wilaya Mbeya. Najua kuna watu wengi sana huwa wanakosea.
Mbeya vijijini inazungumziwa kwenye masuala ya uchaguzi. Masuala ya uchaguzi ndio Mbeya vijijini. Kama mtendaji amesema kisiasa, kwa sababu masuala ya uchaguzi jimbo la Mbeya vijijini. Lakini yote hii ni wilaya Mbeya. Kipolisi sisi tunasema wilaya Mbalizi. Sisi tumeshatangulia tayari mbele. Kwa sababu najua wilaya Mbalizi zitazaliwa sio muda mrefu. Mnanielewa jamani? Ndio. Lazima ile document iandikwe vizuri. Ili sasa unaposema kwamba bana mimi nimeingiliwa kwenye eneo langu ulionunua na umenunua kihalali, imeandikwa vizuri, hata unapokwenda kupeleka mbele ya baraza iwe ni kitu cha kukusaidia. Na huwa tunashauri kwamba